إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. بعث النبي صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين. Ametumwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam kuwa ni rehma kwa viumbe wote, kuwa ni mwenye kuwahurumia viumbe wote, na yoyote ambaye atakayemfuata mtume huyo alayhi salatu wassalam, basi mtu huyo anaingia katika kuzipata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yeye ametumwa kuwa ni rahmatan lilalamin, kuwa ni rehma kwa viumbe wote, kuwa ni mwenye kuwahurumia viumbe wote, na akawa ni mwenye kuhakikisha kwamba viumbe wote wanaingia katika kuzipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyafuata yale ambayo alikuja nayo yeye bwana mtume alayhi salatu wassalam. Waqad allamana alayhi salatu wassalam arifqa warahma, na kwa hakika mtume wa Allah alayhi salatu wassalam ametufundisha yeye kuwa sisi ni wapole, ametufundisha upole na akatufundisha huruma, akatufundisha kuwahurumia wale ambao wamestahili kuhurumiwa. Alayhi salatu wassalam akatufundisha jambo hilo biafalihi wa ahwalihi. Mtume ametufundisha jambo hilo kwa vitendo vyake. Ukiviangalia vitendo vya bwana mtume alayhi salatu wassalam, basi utajifundisha kupitia vitendo vya mtume alayhi salatu wassalam kwamba utajifundisha upole, kadhalika utajifundisha huruma. Na vile vile ukiziangalia hali za mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa akiishi, basi tayari wewe utaakisi kupitia hali hizo kujua upole ambao mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nao. Kadhalika vile vile utajua kwamba mtume alikuwa na huruma, huruma ambayo ilikuwa kubwa kabisa. Wa amarana biha biaqwalihi, na mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kujipamba na sifa ya upole, kujipamba na sifa ya kuwa na huruma kwa kauli zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha kushikamana na jambo hilo la huruma biaqwalihi, kwa kauli zake mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara mtume utamsikia anasema kuambia umati wake, arrahimuna yarhamuhumur rahmanu, wale ambao wenye kuwafanyia watu huruma Allah subhanahu wa ta'ala na yeye huwahurumia wengine. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, wahurumieni wale ambao waliokuweko katika mgongo wa ardhi, yarhamukum, na nyinyi atakuhurumieni yule ambaye aliyoko juu, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mara pahala pengine mtume wa Allah anawaambia umati wake, Arrahmatu la tunzau illa min shaqiyin, wa fi riwayatin la tunzau rahmatun illa min shaqiyin. Rehma, huruma haiondoshwi kutoka katika moyo wa mja isipokuwa kutoka katika ule moyo wa mja ambaye alikuwa ni mwovu. Yote haya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anawaamrisha umati wake wajipambe na huruma, wajipambe na kuwahurumia viumbe. Kwa hiyo irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, wahurumieni wale ambao walikuwa katika mgongo wa ardhi, na nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala atakuhurumieni. Muhurumie mdogo wako ambao wewe unaishi naye, muhurumie katika hali ya kumuongoza katika mambo ambayo yatakayomnufaisha katika dini yake na dunia yake na akhira yake. Kadhalika vile vile muhurumie mke wako ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo alikuwa amemteua mwanamke huyo akawa ni mke wako. Muhurumie kwa kumwelimisha dini yake, muhurumie kwa kumwongoza katika kuifahamu ile itikadi yake, itikadi ambayo ilikuwa ni sahihi. Muhurumie mke wako huyo kwa kumwongoza katika kufahamu ile manhaji ambayo ilikuwa sahihi. Muhurumie mke wako huyo kwa kumtoa katika jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Muhurumie mke wako huyo kwa kumtoa katika jambo la bid'a, katika mambo ambayo ya bid'a ambayo wanawake wengi wako nayo katika mambo ya bid'a. Muhurumie, mtoe katika sehemu hiyo. Kadhalika vile vile mwanamke na yeye anatakana amhurumie mume wake katika jambo zima la kumuongoza katika mambo ambayo na manufaa katika dini yake na dunia yake na akhira yake. Mwanamke anatakana amhurumie mume wake katika jambo la kumwamsha kwa ajili ya kutekeleza ibada ya swala alfajiri, katika jambo la kumwamsha, katika jambo la kusimama usiku kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke vile vile na yeye anatakana amhurumie mume wake kutokana na yale majukumu ambayo alikuwa yuko nayo, na huku awe ni mwenye kumwombea dua mume wake huyo kwamba awe ni mwenye katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Mwanamke na yeye anatakana awe nalo hilo. Kadhalika baba vile vile anatakana ahurumie watoto wake kwa kuongoza katika maadili yaliyokuwa mazuri, kwa kuongoza katika mafunzo ambayo yalikuwa sahihi, na kuwahurumia watoto wake katika kushikamana na marafiki ambao walikuwa wema. Kadhalika watoto na wao wanatakana wahurumie wazazi wao katika kuwaombea dua wazazi wao kwamba wawe ni katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, na kuwahurumia kutokana na majukumu ambayo wazazi hao ambao walikuwa wamepewa. Kila mmoja katika Waislamu anatakana amhurumie mwenzake, jirani anatakana amhurumie jirani mwenzake, na Muislamu anatakana amhurumie Muislamu mwenzake. Ndugu yako unatakana umhurumie, Muislamu kwa Muislamu, rafiki vile vile unatakana uhurumie. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arrahimuna yarhamuhumullah, Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wenye kuhurumia wenzi wao, Allah na yeye ni mwenye kuhurumia. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, Allah mwingi wa rehma huwahurumia wale ambao wenye kuwahurumia wenzi wao. Walau kanat rahmatuhum lilhayawani, hata ikiwa ile huruma yao hao viumbe wameifanya kwa wanyama, fadlan anil insan, ukiachilia mbali wanadamu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawahurumia viumbe hao ambao wao binadamu hao wamewahurumia wanyama. Allah atawahurumia wanadamu hao na atawapa fadhila zake. Kadhalika vile vile atawasamehe madhambi yao na atawaingiza katika rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Akhraja al-Imam al-Bukhari, amesimulia al-Imam al-Bukhari hadithi ambayo mwanamke mmoja ghufirat, amesamehewa mwanamke huyo kwa sababu ya kumhurumia mnyama. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii, ghufirat limra'atin mumisatin, amesamehewa mwanamke mmoja mumisatun ay zaniyatun, mwanamke ambaye alikuwa mzinifu, alikuwa ni malaya.
Alikuwa anafanya uhasharati, alikuwa anafanya mambo ambayo yalikuwa machafu. Allah subhanahu wa ta'ala alimsamehe mwanamke huyo. Ghufirat limra'atin mumisatin, amesamehewa mwanamke ambaye alikuwa amefanya uzinifu. Marrat bikalbi ala ra'si rakiyin yalhathu, mwanamke huyo alisamehewa, ambaye mwanamke huyo siku moja alitoka, alipita katika sehemu ambayo kuna mbwa. Ala ra'si rakiyin yalhath, katika pembezoni mwa kisima. Arraki inasomwa bifathi rai wa kasriha, inasomwa kwa kutoa fatha ra, kadhalika vile vile inasomwa kwa kutoa kasra ra. Arrakiyin au rikiyin, katika pembezoni mwa kisima. Mwanamke huyo alipita, marrat bikalbi, alipita katika sehemu ambayo kuna mbwa, ala ra'si rakiyin, katika pembezoni mwa kisima, yalhath, mbwa huyo akawa anatweta, mbwa huyo akawa na hema, ameutoa ulimi wake nje, yakadu yaktuluhu al-atshu, wa fi riwayatin kada yaktuluhu al-atshu, kiu ilikaribia kumuua mbwa huyo kutokana na vile ambavyo alivyokuwa kiu imemkamata, akawa ulimi anaotoa nje. Mwanamke akajisemeza, mwanamke huyo ambaye alikuwa zaniatun, mwanamke ambaye alikuwa ni mzinifu, mwanamke ambaye ana makasiriko ya Allah, amekasirikiwa, lakini ndani ya moyo wake kulikuwa kuna kitu kinaitwa huruma. Baada ya mwanamke huyo kumuona mbwa yule kwamba ana hema, anatweta, yupo katika hali ambayo ilikuwa ni mbaya sana, fanazaat khuffaha, mwanamke huyo akavua hofu yake, akavua kiatu chake, faauthaqatha bikhimariha, akakifunga vizuri na ule mtandio wake ambao alikuwa amevaa katika kichwa chake. Fanazaat lahu min almai, basi kiatu kile akakishusha katika kisima, akachota maji, na huko akawa amefunga kwa mtandio wake, akawa anachukua maji anamnywesha yule mbwa, akawa anachukua maji anamwagia yule mbwa, mpaka mbwa akaondoka ile kiu yake, na akamnywesha mpaka kiu ikawa ni yenye kukatika. Faghufira laha bidhalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhadithia kwamba mwanamke huyo akasamehewa kwa jambo hilo la kumhurumia mnyama, amemkuta katika hali mbaya na akamsaidia katika hali hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala akamhurumia, yani na yeye Allah baada ya mja wake huyo kumhurumia akamsamehe dhambi zake mja huyo, na akamuingiza katika rehema zake, na akawa ni katika watu ambao waliokuwa peponi. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, wahurumieni ambao waliokuwa katika mgongo wa ardhi, na nyinyi Allah atakuhurumieni. Kadhalika vile vile, enyi ndugu zangu Waislamu, kwa upande wa pili, mtu ambaye alikuwa amekosa huruma, mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala alimuingiza motoni. Kadhalika kuna mwanamke vile vile, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhadithia, dakhalat imra'atun nara, aliingia mwanamke mmoja motoni, fi hirratin, kuhusiana na paka, kwa sababu ya paka, habasatha, amemzuia paka huyo. Fala hiya at'amatha, hakuwa mwanamke huyo kwamba alikuwa labda ana huruma ya kuwa amemfungia paka huyo akawa anamletea chakula, hakuwa ni mwenye kufanya hivyo mwanamke huyo, kwamba yeye amemchukua paka akamfungia, hakuwa kwamba ni mwenye kumpelekea chakula. Wala hiya tarakatha taakulu min khashashil ardi, wala hakuwa mwanamke huyo kwamba ni mwenye kumwachilia paka huyo akawa paka huyo amekwenda akawa anakula vidudu vya ardhini, bali amemfungia akawa anamwadhibu paka huyo, na matokezo yake paka akawa ni mwenye kufa, akaondoka duniani. Dakhalat nara, mwanamke huyo akaingia motoni kwa sababu ya paka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia tukio hili kwamba yuko hapa hapa duniani ilitokezea kwamba salatul kusuf, Mtume aliwasalisha watu salatul kusuf. Baada ya kumaliza salatul kusuf, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akasema danat minni aljanna, pepo ilikurubia kwangu mimi. Kwa hiyo akawa anaonyeshwa mambo ya peponi, kadhalika vile vile akaonyeshwa mambo ya motoni. Nenda katika Sahihi Bukhari, hii hadithi imekuja na kisa chake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuonyeshwa tukio hilo kwamba kuna mwanamke ameingizwa motoni kwa sababu gani, akauliza huyu kwa nini akaingizwa motoni? Akaambiwa kwamba huyu ameingia motoni kwa sababu ya paka.
ambaye hakumhurumia paka huyo, ndiyo sababu ikampelekea aingie motoni mwanamke huyo. Kwa hiyo enyi ndugu zangu Waislamu, inatakikana kwamba sisi tuwahurumie viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimuona mdudu yoyote yule anaadhibika, hata iwe nzi au hata iwe sangara au hata iwe sisimizi, anahangaika katika maji, basi peleka kidole chako mtoe. Basi wewe unakuwa umemhurumia, umemuona kwamba mnyama amejizonga kuwa ni mwenye kuhurumia. Sasa seuze ikiwa kwamba wewe huwahurumii wanyama, bila shaka hii inaonyesha hata mwanadamu mwenzako utakuwa huna huruma naye katika kiwango ambacho kwa kikubwa. Kwa hiyo enyi ndugu zangu Waislamu, ikiwa kwamba yuko Muislamu ambaye ana tabia zilizokuwa sio nzuri, ana tabia ambazo zilizokuwa mbaya, ana tabia ambazo zilizokuwa zinampelekea yeye moyo wake uwe ni mgumu, moyo wake uwe ni mbaya, atikana kwamba ajirekebishe ili moyo wake upambike kwa sifa ya huruma, ili moyo wake wahurumie wengine. Na Muislamu siku zote hujipamba na yale mambo ambayo ya Uislamu, ndiyo mambo hayo yatamfanya Muislamu huyo awe na huruma, kwa kusoma Qur'ani sana, kwa kuswali sala za sunna na kumuomba Allah dua, kadhalika vile vile kuleta adhkari za asubuhi na mchana, asubuhi na jioni, kadhalika vile vile kuingia kwako, kutoka kwako, ikawa unajihimiza kushikamana na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ndilo ambalo litakalokufanya kwamba wewe uwe na huruma. Lakini ikawa wewe uko mbali na ile nuru ambayo alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hutoweza kumhurumia yote ile. Ikawa unafuata mifumo ya kidunia ambayo inakwenda, hutoweza kumhurumia yote, bali utakuwa wewe ni katika watu ambao wenye kufanya uadui kwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe mwenyewe ukaona kwamba yule nimempata, yule nimemfanyia hivi, yule nimemziba mdomo, yule nimemfanyia kitendo gani yule. Hii yote inaonyesha kwamba moyo umekosa huruma kwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikawa wewe unafuata mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukafuata mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam, ukawa unajihimiza na ukawa unasoma dini yako, wewe lazima vitendo vichafu utakuwa mbali navyo. Utajiepusha na kumshirikisha Allah, utajiepusha na jambo zima la kufanya maasi, na jambo zima la kuua, la kuroga, kila jambo ambalo kwa baya ambalo linaondosha huruma ndani ya moyo. Vitendo hivyo vyote na matendo hayo na mambo hayo, wewe utakuwa mbali navyo vitendo hivyo, enyi ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, wahurumieni wale ambao walikuwa katika mgongo wa ardhi, na walikuwa katika mgongo wa ardhi ni wengi sana, binadamu ambao unaishi nao, kuanzia wale wa karibu yako, kuanzia mke wako, kuanzia watoto wako, kuanzia jirani zako, kuanzia mama yako, baba yako na wengineo ambao wewe hao wamekuzunguka. Kadhalika vile vile hata ukimuona mwanadamu anateseka, hata akiwa mwanadamu huyo sio Muislamu, lakini ukamuona kuna shida ambayo yuko nayo pale, basi wewe nuia kwa kule kumhurumia kwamba kutatua ile shida yake iwe ni sababu ya yeye kumuongoza katika dini, katika ile itikadi ambayo ilikuwa sahihi. Huu ndio Uislamu, enyi ndugu zangu Waislamu. Na kinyume chake, ikiwa wewe hutokuwa na sifa hii, basi kila ambapo utakapokuwepo utakuwa ni mwenye kuharibu na utakuwa ni mwenye kutengeneza. Kiongozi wa nchi ikiwa hatakuwa na huruma ya kuwahurumia raia zake, nchi hiyo itakuwa na mabalaa. Raia vile vile ikiwa hatakuwa na huruma ya kuwahurumia wale viongozi wanaoongoza, nchi hiyo kadhalika itakuwa na mabalaa. Baba katika nyumba ambaye yeye ndo anaongoza nyumba, akiwa hatuwahurumia watu ndani ya nyumba, nyumba hiyo itakuwa na mabalaa. Kadhalika wale ambao wanaongozwa ndani ya nyumba hiyo, ikawa kwamba watu wa nyumba hiyo hawatomhurumia yule kiongozi anaoongoza ndani ya nyumba hiyo, nchi hiyo itakuwa na mabalaa. Kwa hiyo nini ambacho kinachotekana? Wakubwa wanatekana wahurumie wadogo kutokana na yale ambayo walikuwa nayo, yale madhaifu ambayo walikuwa nayo wale wadogo. Kadhalika na wakubwa vile vile wanatekana wahurumiwe kutokana na majukumu ambayo walikuwa wamepewa. Kila mmoja anatekana muhurumie mwenzi wake. Kwa hiyo intabihu, zindukeni katika msingi huu. Fahamuni kwamba huu ni msingi ambao utakokuwa unaleta amani katika sehemu ambayo wanadamu watakokuwa wanaishi katika sehemu hiyo, kwa maana kila mmoja akawa anamhurumia mwenzake, basi hapo amani itakuwa ni yenye kutanda, na moyo wake mtu akawa anaulea katika msingi huu wa kuwahurumia ndugu zake, basi wewe utakuwa ni mwenye kufanikiwa. Ewe ndugu yangu Muislamu, ukiwasoma masahaba Wa Mtume ridwanullahi alaihim ajma'in. Basi utakuta wao walikuwa na jambo hili wakihurumiana wao kwa wao, na hata Qur'ani ukisoma Allah anasema ruhamau bainahum, walikuwa wakihurumiana wao kwa wao maswahaba wa Mtume, wao walikuwa wanahurumiana, kwa sababu hii ni sifa ambayo itakayokuwa inaleta ushindi katika Uislamu. Lakini likikosekana jambo hili la kuhurumiana Waislamu kwa Waislamu, ina maana adui atapata mwanya. Wewe ukawa umemwekea uadui ndugu yako Muislamu, ukawa unamchukia ndugu yako Muislamu, yule mimi simpendi yule, mimi yule ananichukiza yule, yule kadha, basi bila shaka wewe utakuwa katika mazingira ambayo yalikuwa mabaya. Sasa ili uepukane na shari zote, basi jipambe na msingi huu wa kuwahurumia ndugu zako Waislamu. Hata ikiwa kwamba amekukera, basi mwite, mwambie katika jambo hili ulilofanya ni jambo ambalo kwa sio sawa, hili jambo ambalo limeniumiza kidogo, hili jambo ambalo usilifanye tena. Ndio katika huruma yenyewe hiyo, kwa sababu kuna huruma, kuna pahala unamwongoza mtu katika kheri, kuna pahala ambapo unamkataza na shari. Mwangalieni daktari. Watu wengi wanaonekana kwamba daktari anakuwa hana huruma kwa sababu anapasua, akesha anabinya, anatoa moyo. Lengo na madhumuni kwamba huyu mtu apate uzima. Anatoa uchafu uliokuwepo katika kidonda, akesha anafunga. Na kama ganzi ilitoka wewe ile kwamba unahisi yale maumivu, unaweza ukachukua bao ukampiga moja tu ile daktari. Lakini huko kisha kupoa utarudi, kwa sababu ulikuwa unakumbuka kwamba huyu daktari alimpiga bao, samehe bana, manake maumivu yalikuwa makali. Au kama umekosa bao unaweza toka mtolea maneno ambayo yalikuwa mabaya, lakini yeye anakuhurumia wewe wakati ule anatoa ule uchafu na anakitia dawa kile kidonda, na ile ndio huruma yenyewe. Kwa hiyo kuna pahala inawezekana kwamba ndugu yako Muislamu akawa anakukataza mambo ambayo wewe ushazoea, machafu, mabaya, mambo ambayo yalikuwa mazito yanakuweka katika sifa mbaya. Kwa kule kukataza kwako, kwa kule kukuongoza kwako, ni katika jambo la kukuhurumia hiyo, ni katika jambo la kukuhurumia kufanya kwake hivyo. Na hili hatulielewa isipokuwa yule ambaye alikuwa ameshikamana na dini. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azisafishe nyoyo zetu, ziwe ni zenye kupendana baina yetu, ziwe ni zenye kuhurumiana baina yetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amani ambayo ilikuwa katika nchi, Allah ajalie iwe ni sababu ya Uislamu kupata nguvu na iwe ni yenye kuendelea amani hii. Allahumma qul lana wala taqul alaina, wazidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, warfa'na wala tadhana, wansurna wala tansur alaina, wansurna wala tansur alaina. Allahumma yassir lana kulla asir, Allahumma yassir lana kulla asir. Hajatuna ilayka kathir, hajatuna ilayka kathir, hajatuna ilayka kathir. Ewe Allah, tunakuomba kwa majina yako ambayo kwa matukufu na sifa zako ambazo kwa tukufu, kila mmoja wetu hapa ana shida yake ambayo inamthakili. Mwingine ana wagonjwa, wengine ana shida ya maisha, mwingine anasema mimi nikitatulika jambo hili, nikiwa jambo langu hili limetatuka, basi nitakuwa katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri. Ewe Allah, tunakuomba kwa majina yako ambayo yalikuwa mazuri na sifa zako zilizokuwa ni nzuri, kila mmoja wetu mtatulie shida yake ambayo alikuwa yuko nayo, mpe kile ambacho kinachotamaniwa na nafsi yake katika mambo ya khairati, na muepushe na mambo ya shari. Amin, amin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah wa aqimis salat.